Habari za wakati huu tena, mtazamaji wa kipindi cha Sauti Zetu, karibu hapa kwenye wakati ambapo tunajadili masuala ambayo yanahusu malezi, ulinzi wa mtoto, lakini bila kusahau usawa wa kijinsia. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Hilda Ngaja, karibu sana. Kila mwaka ifikapo tarehe 16 mwezi wa 6 huwa ni siku ya mtoto wa Afrika. Ni siku ambayo ina historia ndefu, lakini kila mwaka tunakuwa na kauli mbiu. Mwaka huu kauli mbiu yetu inasema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Hii ndio kauli mbiu yetu mwaka huu. Na tarehe 16 maadhimisho yalifanyika, lakini pia kuna wadau wengine wakiwemo RUFFO tumeiadhimisha siku hii kwa tarehe 17. Na hapa niko na Musa Mkamate. Musa, karibu sana kwenye Sauti Zetu.
Asante sana.
Musa ni nani? Unajua unatoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Ni nani pale Wizara ya Maendeleo ya Jamii?
Kwanza kabisa nakushukuru kwa kunikaribisha kwenye kipindi cha Sauti Zetu. Kwa majina kama ambavyo umesema, naitwa Musa Mkamate, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, na nipo kwenye dawati la haki za mtoto kisheria na marekebisho ya tabia.
Ndiyo. Haki za mtoto kisheria na marekebisho. Nipate kidogo hapo kwenye haki za mtoto kisheria na marekebisho kitabia, mnahusika na nini zaidi?
Katika dawati la haki za mtoto kisheria tunahusika na kuangalia haki za watoto kwa ujumla, lakini pia tunaangalia masuala mazima ya marekebisho ya tabia. Na katika masuala ya haki za mtoto kisheria tunaangazia ama tunaratibu shughuli zote za mahakama za watoto. Tunaangalia masuala ya watoto katika mahakama zetu za watoto. Katika nchi yetu ya Tanzania tuna jumla ya mahakama za watoto 133.
Oh.
Na kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019 na kanuni za uendeshaji wa mashauri ya watoto mahakamani za mwaka 2014 zinamtaka afisa ustawi wa jamii awepo mahakamani wakati wa uendeshaji wa mashauri ya watoto.
19.
Kwa hiyo afisa ustawi wa jamii ni afisa mojawapo ndani ya mahakama ya watoto.
Ndani ya mahakama ya watoto
Lengo ni kulinda maslahi ya watoto. Kwa hiyo kama serikali tunahakikisha kwamba maslahi ya watoto mahakamani yanazingatiwa.
yanalindwa.
Tunazo mahabusu za watoto. Tuna jumla ya mahabusu 6 za watoto ambazo zinasimamiwa moja kwa moja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum chini ya Kamishna wa Ustawi wa Jamii. Mahabusu hizi kwa wale ambao hawafahamu ziko mkoa wa Arusha, Dar es Salaam, Mbeya, Mtwara, Kilimanjaro na Tanga.
Mm.
Yes. Kwa hiyo katika mahabusu za watoto sasa tunafanya nini? Endapo mtoto amefikishwa mahakamani, amesomewa shtaka lake, kuna yale makosa tunasema hayana dhamana.
Mm.
Lakini pia kwa bahati mbaya mtoto akakosa wa kumdhamini au hajakidhi mahitaji ya dhamana.
Vigezo.
Yes, vigezo vya dhamana, mtoto atapelekwa katika mahabusu ya watoto.
Mm.
Kwa hiyo mahabusu ya watoto, ukiachilia mbali kuwahifadhi wakati wakisubiri kesi zao ziendelee mahakamani, wanakuwa wanapatiwa huduma ya marekebisho ya tabia.
Mm.
Kwa hiyo msingi wa uwepo wa mahabusu za watoto, licha ya ulinzi wa watoto kwamba kwa kuwa kutokana na yale makosa wamekosa dhamana, lakini huenda wangeachiwa wakawa mtaani na makosa makubwa waliowafanya wangeweza kudhurika.
Mm.
Tunawapa huduma ya marekebisho ya tabia, tunawapa huduma ya msaada wa kisaikolojia, tunawapa stadi za maisha, tunawapa huduma za kiroho, tunawapa huduma za afya.
Mm.
Yote hayo yanafanywa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Mm. Mm.
Na hizi mahabusu za watoto zina uwezo wa kuchukua watoto 50 kwa mara moja kila mahabusu.
Mhm.
Watoto 10 wa kike, watoto 40 wa kiume.
40 wa kiume.
Mahabusu zote. Yes, kwa hiyo lakini tunayo shule ya maadilisho. Kwa hiyo katika watoto waliokinzana na sheria, endapo watakutwa na hatia na ikaonekana kwamba huyu mtoto adhabu yake ya juu ambayo tunasema ndo ya mwisho sasa katika adhabu za watoto ni kumpeleka shule ya maadilisho, sio gerezani, shule ya maadilisho.
Sio gerezani, hiyo inaitwa shule ya maadilisho.
Kwa mujibu wa hiyo sheria ya mtoto tunasema mtoto hafungwi. Sasa wengi waga wakiona zile mahabusu za watoto wanasema gereza la watoto pale.
Sio gereza.
Sio gereza, ila ni mahabusu za watoto tunaowahifadhi watoto kwa muda wakati wakisubiri kesi zao ziamuliwe. Na wakati wakiwa kule mahabusu ya watoto au shule ya maadilisho, wanapata fursa ya kupata elimu. Yes. Kwa mfano mtoto akiwa darasa la 7 anatakiwa kufanya mtihani wa darasa la 7. Sisi maafisa ustawi wa jamii tunampeleka chumba cha mtihani. Tunahakikisha amepata namba kwa maana ya kuzingatia sasa haki ya elimu. Amepata namba ya mtihani na amefanya mtihani wa darasa la 7, wa kidato cha pili au wa kidato cha 4, inategemea yuko darasa la ngapi.
Darasa la ngapi?
The same same au vile vile akiwa shule ya maadilisho kule Mbeya. Kwa taarifa tu ni kwamba tunayo shule moja tu ya maadilisho Tanzania nzima, na yenyewe ina uwezo wa kuchukua watoto 250 kwa mara moja. Yes, kwa hiyo ni shule kubwa, ina eneo takriban ekari 400 na kidogo.
Kubwa.
Watoto, kuna shule ya msingi pale pale ambao ile shule ya msingi inatumika na watoto wa mazingira ya kijijini, lakini pia na watoto wa kwetu wa shule ya maadilisho. Kwa nini tunafanya hivyo? Lengo la serikali sio kumwadhibu mtoto. Lengo la serikali ni marekebisho ya tabia ya mtoto. Kwa hiyo tunajaribu kuwakutanisha na watoto wenzao. Tuna imani kwamba wana uwezo wa kuiga matendo mazuri kutoka kwa watoto wenzao, wana uwezo wa kutamani mafanikio ya kielimu watoto wenzao walionayo, lakini njia mojawapo ya kuwaunganisha na familia na jamii.
Waone na watoto wenzao huko nje wanaishije.
Wanaishije? Mtangazaji, watoto ambao wamekinzana na sheria sio wamependa kukinzana na sheria.
Sababu ni nyingi.
Sababu ni nyingi, na hapa nitaje tu baadhi. Baadhi ya sababu ni malezi duni ya wazazi. Wazazi wameshindwa kuwajibika kwenye malezi. Lakini sababu nyingine ni ukatili katika ngazi ya familia. Ikumbuke kwamba watoto wengi wanafanyiwa sana ukatili kwenye familia. Kwa hiyo mtoto akifanyiwa ukatili, ile tabia na yeye anaibeba, inakuwa ya kwake.
Anaibeba.
Kwa hiyo kumpiga mwenzake, kumjeruhi, kumuumiza ni kitu cha kawaida. Lakini wazazi wenyewe na walezi wamekuwa na maadili mabovu. Kwa hiyo mtoto siku zote anaiga kwa kuangalia zaidi, kwa kutazama. Kwa hiyo mama amefanya hivi, baba amefanya hivi, na mimi naweza kufanya.
Na mimi naweza.
Lakini wazazi wengine ambao sio waaminifu wamekuwa wakiwatumia watoto kwenye uhalifu. Kwa mfano, mzazi anamtumia mtoto kumtumbukiza dirishani akaibe,
Mzazi.
mzazi. Lakini mzazi mwingine anamtumia mtoto kuuza madawa ya kulevya.
Kwa hiyo wanajikuta wanakinzana tu na sheria.
Wanakinzana na sheria. Sasa mtoto kama huyo ukimwadhibu pasipo kuangalia mambo mengine, historia yake, nini kimempelekea akafanya vile, utakuwa umekosea.
Historia yake. Na ndio maana unapelekwa kwenye shule ya maadilisho. Musa, nitarudi. Na tukirudi sasa tunarudi moja kwa moja kwenye siku ya mtoto wa Afrika, kwa sababu wao wote ni watoto wa Afrika. Mtazamaji wa Sauti Zetu, hapa tunaongelea maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo huwa kila mwaka yanafanyika tarehe 16 mwezi wa 6. Lakini kabla ya hapo tumeweza kuona wizara inafanya nini haswa na watoto, na hiki ni kitengo maalum kwa ajili ya watoto hawa ambao alikuwa anaelezea watoto wanaokinzana na sheria au watoto waliokutana na sheria. Basi endelea kuwa nasi, hii ni Sauti Zetu, tutarejea baada ya muda mfupi. Tumerudi tena kwenye Sauti Zetu na bado tunaangalia jinsi ambavyo maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika yamefanywa na Idara ya Ustawi wa Jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Musa, hebu tupe ilivyokuwa siku ya maadhimisho. Nyinyi mlifanya tarehe 17 badala ya tarehe 16 kwa sababu kitaifa ilifanyika tarehe 16. Ilikuwaje? Mlifanya nini na kwa nini mlipeleka tarehe 17?
Na katika maadhimisho hayo sisi tuliwakutanisha watoto na tuliona kwamba tuna haja ya kusikia kutoka kwa watoto.
Tuna haja ya kupata maoni ya watoto juu ya siku ya mtoto wa Afrika, juu ya haki zao na juu ya mambo yanayowahusu. Lakini tulihusisha mikoa miwili, Dar es Salaam pamoja na Pwani, kwa maana ya wilaya Bagamoyo, wilaya ya Ilala na wilaya ya Temeke. Ikumbukwe kwamba takwa la kupata maoni, kutoa maoni ni takwa la kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 ibara ya 18 inatoa fursa ya watu kutoa maoni yao. Kwa hiyo tukaona watoto tuwape nafasi hiyo. Lakini pia sisi kama Tanzania, kama nchi, tumeridhia mikataba ya kimataifa na tunao mkataba wa haki za mtoto wa kimataifa wa mwaka 1989, na katika ibara ya 12 inaelezea juu ya umuhimu wa kuwapa haki ya kushiriki, haki ya kusikilizwa watoto. Sambamba na hilo, sheria yetu ya mtoto ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2019, kifungu cha 11 kinatoa maelekezo watoto lazima washirikishwe, wasikilizwe, wapewe kutoa maoni juu ya mambo yanayowahusu maslahi yao. Kwa hiyo katika siku ile ya tarehe 17 ambayo tumeadhimisha siku ya mtoto wa Afrika, ikiwa ni mwendelezo wa tarehe 16, mgeni rasmi katika tukio lile alikuwa naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, Mheshimiwa Mwanaidi Ally Khamis, mbunge na naibu waziri wetu. Kwa hiyo katika maadhimisho yale watoto walionyesha kupaza sauti zao kwa jamii, kwa serikali, kwa wadau mbalimbali juu ya haki zao. Na jambo lingine ambalo lilikuwa la muhimu sana katika siku ya tarehe 17 katika bunge lile la watoto, tunawaandaa watoto kuja kuwa viongozi wa leo na wa kesho. Kwa hiyo watoto kuonesha hoja zao, kupaza sauti kwa namna ya kibunge, kwa dhana ya kibunge, ni kuandaa watoto katika ubunge wa baadaye. Tunatarajia watoto wetu watakuja kuwa viongozi wa nchi hii. Lakini pia kulikuwa kuna mawaziri katika lile bunge ambao wabunge wakiuliza maswali watoto wanajibu hoja. Kwa hiyo tulikuwa tunakuza uelewa wa watoto, tunawasaidia watoto kujua ishu ya uwajibikaji, swala la uwajibikaji kwa taifa lao, tuliokuwa tunakuza swala la uzalendo. Lakini vile vile tulikuwa tunataka tuoneshe jitihada za serikali zinazofanywa ili watoto wajue Tanzania nzima na wananchi pia wajue Tanzania nzima serikali inafanya nini kwa ajili ya watoto.
Ndiyo.
Kwa mfano, watoto walikuwa wakielezea huduma ya 116. Kama mtoto atafanyiwa ukatili anatakiwa kupiga 116, au mwanajamii yoyote afanyiwa ukatili apige 116 apate huduma, ili wananchi wajue hizo huduma ambazo zinatolewa na idara ya ustawi wa jamii chini ya kamishna Dr. Nandera Muhando na akiongozwa na katibu wetu mkuu Dr. John Jingu, chini ya mama yetu Dr. Dorothy Gwajima waziri, akiongoza jahazi hilo kubwa la kuhakikisha kwamba Watanzania familia zinakuwa salama, watoto wanakuwa salama, na masuala ya kisaikolojia na afya ya akili kwa wananchi wetu yanakuwa vizuri.
Jahazi zima ya akili. Musa, asante sana. Mtazamaji wa Sauti Zetu, hebu tuende kidogo tukaangalie jinsi ambavyo hili bunge la watoto lilivyokuwa, lakini sherehe nzima ilivyokuwa unaweza kuipata hapa. Hebu tazama kidogo.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri, asante meza kuu, na asante pia watoto wote. Watoto, watoto
Kwanza.
kwanza,
Watoto.
Safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia fursa hii adhimu ya kukutanika katika jiji hili la Dar es Salaam, na waliotukutanisha, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni watoto wa mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani kwa maana ya Bagamoyo, wilaya ya Bagamoyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hili ni bunge la watoto, lakini Ni jukwaa la watoto. Watoto wameamua kutengeneza jukwaa wakaliita Bunge.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Naibu Waziri Mwanaidi Ally Khamis, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Amon Panju, mwakilishi wa RATH Judith Kimaro, Mkurugenzi Mtendaji wa Legal and Human Rights Center Dr. Anna Henga, Mkurugenzi Mtendaji wa RUFFO Hilda Ngaja, tupo na Spika, Mheshimiwa Spika, mtoto wetu Isfahan Fakhur. Leo asubuhi tunafurahi kuwa pamoja nanyi. Natamani kama ingekuwa sitambulishi mimi, utambulisho huu wote natamani angekuwa anaufanya Mheshimiwa Spika wetu kama ambavyo inafanyika bungeni, lakini imetulazimu tuchukue hii nafasi. Najua ni muda hatujafanya bunge la watoto, na tunapoanza kurejea tena mabunge haya taratibu tutarudi mpaka kwenye zile sheria zetu za bunge, si ndio watoto?
Nawasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Watoto,
Kwanza.
ningependa kuanzisha bunge letu siku hii ya leo. Kila mtu atatoa maoni yake, na katika bunge letu siku hii ya leo kutakuwa kuna session ya majibu na maswali. Majibu yatatoka kwa wabunge pamoja na maswali yatatoka kujibiwa na mawaziri, lakini pia kutakuwa kuna mada tofauti tofauti ambazo zitaelezewa katika bunge hili la leo. Basi hivyo ningependa kumpa chansi hii Mheshimiwa mbunge wa jimbo la watoto walio katika mazingira hatarishi. Swali tafadhali.
Swali langu ni je, ni makundi gani ya watoto walio katika mazingira hatarishi na wanaohitaji ulinzi?
Mimi kama waziri mwenye dhamana ya watoto walio katika mazingira hatarishi. Majibu ni kama ifuatavyo. Mtoto ana haki ya kulindwa na kupewa mazingira salama kwa ajili ya maslahi bora ya watoto. Watoto wengi wanafanyiwa vitendo vya ukatili na unyanyasaji na hivyo kusababisha kushindwa kufurahia utoto wao na pia kuwaletea madhara ya kimwili, kiakili na kihisia pia. Hali hii imeua ndoto za watoto wengi na isipochukuliwa hatua stahiki italeta madhara makubwa kwa taifa la kesho. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 cha sheria ya mtoto sura ya 13 kama kilivyofanyiwa marejeo 2019 kimeeleza bayana mazingira ambayo mtoto akiwa nayo basi anahitaji ulinzi na usalama. Asante Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la watoto waliokinzana na sheria, maswali tafadhali.
Katika bunge hili la watoto kwa siku ya leo ni mbunge wa jimbo la watoto waliokinzana na sheria. Swali langu ni je, ni jitihada zipi serikali inazichukua ili kuwasaidia watoto waliokinzana na sheria katika kupata haki zao?
Napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo nimechukua nafasi ya waziri mwenye dhamana ya watoto. Mheshimiwa Spika, ningependa kujibu swali la mbunge wa jimbo la watoto wanaokinzana na sheria kama ifuatavyo. Serikali inafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba watoto wanaokinzana na sheria wanapata haki zao na pia wanapata marekebisho ya tabia ili kuwa watoto wema. Baadhi ya jitihada hizo ni kama zifuatazo. Namba 1, kuanzishwa kwa mahakama za watoto nchini zinazosimamia mashauri ya watoto. Kwa hiyo kila shauri la mtoto linasikilizwa katika mahakama ya watoto. La mwisho, Mheshimiwa Spika, serikali imehakikisha kuwa mtoto hafungwi bali anapatiwa adhabu mbadala ili imsaidie kumrekebisha tabia na kuwa mtoto mwema. Mheshimiwa Spika, naomba nitumie fursa hii kuwaasa watoto kutojihusisha na vitendo vya kihalifu pamoja na kuuza madawa ya kulevya, kusafirisha madawa ya kulevya, ulawiti, ubakaji na uhalifu wa kutumia silaha na kadhalika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mbunge wa jimbo la ukatili dhidi ya watoto, swali tafadhali.
Swali langu kwa waziri mwenye dhamana ya ukatili dhidi ya watoto. Je, serikali inachukua hatua gani kuwalinda watoto dhidi ya ukatili unaofanyika shuleni, majumbani au kwenye jamii?
Mimi ni waziri mwenye dhamana ya masuala ya kupinga ukatili dhidi ya watoto. Mheshimiwa Spika, Napenda kujibu swali la mbunge wa jimbo la masuala ya ukatili dhidi ya watoto kama ifuatavyo. Serikali inatoa elimu kwa jamii kupitia kampeni mbalimbali za kuhamasisha jamii kushiriki katika mapambano dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na unyanyasaji wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, serikali inaratibu huduma ya msaada wa simu bila malipo namba 116 kwa ajili ya jamii kutoa taarifa za vitendo vya ukatili dhidi ya watoto ili mtoto yoyote aliyepata changamoto ya ukatili aweze kupiga yeye mwenyewe au mzazi, mlezi au mtoto yoyote kutoa taarifa za ukatili ili serikali ichukue hatua.
Mbunge Adam Aman Yamola kutoka wilaya ya Bagamoyo mwenye mada ya haki ya kupata elimu kwa wanafunzi walemavu. Karibu sana.
Mheshimiwa Spika, naomba tena nimshukuru rais wetu kwa kutukusanya mahali hapa siku hii ya leo. Hakika yeye ni mama wa shoka. Mheshimiwa Spika, tunaiomba serikali iwaandalie walemavu usafiri wa kwenda na kurudi kutoka shuleni. Pia tunaomba serikali iongeze shule kwa ajili ya watoto walemavu. Mheshimiwa Spika, pia tunaomba wale wanaonyanyapaa watoto walemavu wachukuliwe hatua kali, hata kifungo jela. Asante Mheshimiwa Spika wa Bunge kwa kunipa nafasi hii.
Mheshimiwa Spika, tuangalie na dhana ya ajira kwa watoto. Ajira za watoto ni hali ya utumikishwaji wa watoto wa rika mbalimbali katika kazi ambazo huwanyima utoto wao. Mheshimiwa Spika, maeneo ambayo watoto hutumikishwa na kunyimwa haki zao ni pamoja na kwenye machimbo ya madini, mfano Geita na Shinyanga, upondaji wa kokoto, kilimo kwenye mashamba makubwa, mfano mashamba tumbaku na pamba, kazi za majumbani, mahouseboy na mahouse girl. Lakini pia hata katika shughuli za ujasiriamali, mfano baharini, kupaa samaki na uuzaji wa matunda na mboga mboga. Hayo yote ni maeneo ambayo watoto hutumikishwa na kukoseshwa haki zao za utotoni, mfano haki ya kusoma, kulindwa, kuthaminiwa na kucheza.
Mmoja bwana mada. Sauti zetu kama watoto zimepaa kwenda sehemu tofauti tofauti nchini kwetu pamoja na nje ya nchi. Asante sana, tuna imani kwamba serikali itachukua hatua kuhusu sauti zetu na maoni yetu. Ningependa kuahirisha bunge. Hivyo sasa bunge letu limefikia tamati. Ningependa kuahirisha bunge mpaka wakati ujao ambapo tutatangaziwa. Asante sana.
Vile vile shirika hili, asasi hii imekuwa ikiwa na miradi ya hedhi salama na kampeni za wazazi kwa malezi, lakini vile vile tumekuwa tukishirikiana na vyombo vya habari kwa kutumia vipindi vyetu mbalimbali, hasa kipindi cha Sauti Zetu ambacho kimekuwa kinachotoa utetezi na ushawishi kwenye masuala ya malezi, kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kipindi hiki kinarushwa TVE kila wiki mara tatu na kina watazamaji zaidi ya milioni 6 wanaojifunza katika mada mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziandaa kwa lengo la kuleta ulinzi wa mtoto na kuhamasisha malezi chanya kwenye jamii.
Napenda kuwasihi watoto wote muwe watii wa sheria na wasikivu wa maelekezo mnayopewa na wazazi wenu na walezi wenu. Aidha, niwasihi mtumie mifumo iliyopo kupaza sauti kwa mara mnapoona viashiria vya masuala vya vitendo vya ukatili. Pia nawaomba watumishi na wadau kutoka sekta mbalimbali za umma na binafsi kusimamia utekelezaji wa mikataba ya kitaifa na kimataifa na kikanda pamoja na sera na sheria na kanuni na miongozo ya ulinzi na usalama kwa watoto waliojiandaa.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 wa maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika. Musa, wito wako kwa jamii ni upi?
Hususan niongee na wazazi na walezi.
Kwamba ni kweli tuko bize tunatafuta fedha, ni kweli tuko bize makazini, kwenye biashara na sehemu mbalimbali, lakini tusisahau jukumu letu la msingi la kuwaangalia watoto na kuwatunza.
Mm.
Na zaidi sana tuepuke migogoro ndani ya familia inayopelekea watoto kuishi mazingira hatarishi. Na watoto saizi tuna changamoto baadhi ya maeneo, kuna watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Hakuna mtoto wa mtaa. Watanzania lazima kila mzazi awajibike. Ukisoma sheria ya mtoto ya mwaka 2009 iliyofanyiwa marekebisho 2019, kipengele ama kifungu cha 9 mpaka cha 14 kinaelezea wajibu wa mzazi na adhabu ambayo anaweza kuipata kwa kutokutunza watoto. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi na walezi wasichokoze serikali, kwa sababu serikali ina mkono mrefu. Kila mtu hakikisha anatunza mtoto wake. Watoto walioko mitaani wana wazazi, wana walezi. Wao watu wawachukue watoto wao wawalee, wawatunze. Na kama wanapata changamoto ya malezi na makuzi ya watoto, hawajui namna ya kuwalea, wako maafisa ustawi wa jamii nchi nzima Tanzania. Yes, Mheshimiwa Daktari Dr. Samia Suluhu Hassan ameajiri maafisa ustawi wa jamii nchi nzima, kila halmashauri ina afisa ustawi wa jamii.
Kila wilaya, kila halmashauri.
Na moja ya taaluma ya afisa ustawi wa jamii alionayo ni ya malezi ya watoto, namna ya kuwakuza watoto. Na hao watoto wanalelewa kuanzia chini kabisa. Kama unaona unashindwa kulea katika ngazi ya chini kwa sababu ya uko bize na shughuli zako za kiuchumi, na mtoto ndipo anapoharibikia pale, kwa sababu mtoto anataka malezi na ukaribu siku 1000 za mwanzo. Ukikosea pale, umekosea mtoto.
Umekosea mtoto. Asante sana Musa. Mtazamaji wangu, nafikiri leo tumepata kitu kikubwa sana kutoka kwa afisa ustawi wa jamii kutoka idara ya ustawi wa jamii, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Makundi Maalum. Na hapa tunafika mwisho wa kipindi chetu. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante kwa meseji zako, asante kwa simu. Kumbuka tu kipindi hiki bado utakipata kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambayo inapita hapo kwenye runinga yako, pamoja na kama una maswali, una maoni, unataka kuuliza wizara, tutumie ujumbe, tutafikisha na wataweza kukupa majibu pale ambapo inastahili kwa kupitia njia salama kabisa ambazo zitaweza kukufikia hapo ulipo. Lakini vile vile niwashukuru sana RUFFO ambao wameweza kututengenezea mada nzuri, kipindi kizuri, na kwa kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika pia mwaka huu. Kwa mpaka wiki ijayo kwenye Sauti Zetu, mimi naitwa Hilda Ngaja. Kwa heri.